Mradi wa REA sola.
Eh. Sola.
Sola ziko ukizihesabu ziko 2008 zimetandazwa pale chini kwa ajili ya kuhakikisha umeme wananchi wa Ushetu usikatike katike.
Sasa kaka. Eh.
Eh.
Tunapata megawati 5 ambazo zitawalisha wananchi. Tunaenda kuwapelekea umeme vitongoji vyote 554 vya Ushetu. Na mradi huu nina uhakika, naomba Mungu anisikilize.
Eh.
Ehe.
Mungu wangu muumba wa mbingu na dunia, Mheshimiwa Rais aje auzindue yeye.
Eh. Oh, wow.
Amen. Dua zitapokelewa.
Ashuhudie ule mradi wa wananchi wa Ushetu. Wananchi wampokee kwa vifijo, majani na nguo, wamfunge. Waturuhusu siku hiyo Mheshimiwa Rais tumfunge na sisi nguo.
Itifaki zile zivunjwe kidogo kwa furaha.
Ili ashuhudie furaha ya wananchi wa Ushetu, kwa sababu mradi ule mkubwa utatusaidia pia katika wilaya yetu ya Kahama ya kimkakati.
Eh.
Hii ni wilaya ya kimkakati ambao umeme pia utakuja hapa, utapeleka pia katika halmashauri zake zote tatu. Ni umeme megawati 5 ni nyingi sana, ambao sasa unajengwa pale, tumeusimamia vizuri.
Mm.
Lakini pia umeme ule mkandarasi yule anajenga na zahanati kwa ajili ya wananchi wa Kayenze pale, watapata zahanati pale ambayo itakuwa zaidi ya milioni 500, watapata huduma zote pale.
Mm. No.
Kwa hiyo ni maendeleo ambayo ni kipindi kifupi lakini pamoto.
Mm.
Ukigusa kila mahala pamoto.
Mm.
Ukienda kwenye hospitali ya halmashauri ya Ushetu wanatoa huduma nzuri, huduma ni za msingi za kisasa kabisa pale, vipimo vya kisasa, bilioni 4 imelala pale.
Mm. Mm.
Ukienda kwenye jengo la utawala ambao nimepewa bilioni 5 na gorofa karibu 3 na lifti iko pale juu.
Mm.
Kwa hiyo ni mimi nitoe shukrani kubwa kwa jinsi Mheshimiwa Rais amenipa fedha nyingi na hili liwekwe vizuri.
Mm.
Ninamshukuru Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa muda wa miaka 3 nikiwa madarakani kwa kunipa zaidi ya bilioni 196 katika jimbo la Ushetu peke yake za maendeleo, ikiwemo umeme, ikiwemo barabara, yakiwemo madaraja, ikiwemo mradi mkubwa wa maji wa Ziwa Victoria bilioni 44, ikiwemo shule zaidi ya bilioni 6 zimeenda kwenye shule, lakini pia ikiwemo kitatu cha 5 na 6 kwa shule ya Sabasabini, kwa shule ya Mweli na kwa shule ya Dakama kuongezewa tena milioni 470 kwa ajili ya kuiboresha.
Mm.
Na shule yenye watoto wenye vipaji maalum ambayo inajengwa moja katika mkoa wa Shinyanga ambayo ina bilioni 1 na milioni 600 iko pale Nyamilangano inajengwa.
Nice.
Natoa shukrani kubwa kwa Mheshimiwa Rais kwa kukubali kunipa fedha nyingi za miradi, lakini kubwa kwa kushusha hadhi pori la hifadhi ya msitu wa Kigozi. Sasa nakuwa hifadhi ya msitu wa Kigozi ambao sasa wanazee wangu wa Burungwa, Makongoro, Mweli, Urewe pale, Nyankende wote wanapeleka mizinga yao kwenda kulina, kutega asali pale.
Yeah.
Wanaenda kuvua samaki, na wachimbaji wadogo leo wanaingia mle kufanya utafiti na kuchimba kwa kibali cha TFS pale kwenye hifadhi ya Kigozi. Kwa hiyo niendelee kuomba tu kwamba Mheshimiwa Rais, sina neno la kumwambia zaidi ya kumwombea kwa Mwenyezi Mungu.
Nice.
Kazi ameifanya Ushetu.